Alinitembelea nyumbani, sikuwa na hali nzuri kweli, lakini namshukuru Mungu, afya yangu inaendelea kuimarika, uponaji unaendelea. Nashukuru kweli. Hospitalini walinishtua moyo kwa ugonjwa nilioambiwa, lakini namshukuru Mungu nimeweza kuinuka, nimeweza kuinua madhabahu haya. Asante baba mchungaji kwa uwepo wako.
Na kuja kumwabudu Mungu. Kwa mtu mwingine gonjwa unaambiwa, umeambiwa huu, pengine ufanye hivi, angebaki tu nyumbani, lakini ameinuka amesema, kabla ya mwezi huu haujaisha nisipokee huu ugonjwa ukawa unaishi na mimi na ukanibakisha nisimwabudu Mungu. Hebu tumwambie Mungu kwamba sawasawa na ukiri wake Mungu akawa mponye kamilifu, na ikawe hivyo, usirudi nyuma kwa sababu ya ugonjwa. Nguvu ya uponyaji wa Mungu ishuke ndani yako, Mungu asikie maombi yako na ukiri wako sawasawa na imani yako, upokee katika jina la Yesu. Ugonjwa, magonjwa kwa jina la Yesu yaachie maisha yako kuanzia saa hii. Kila roho za mafuatilio, roho zote za giza ninazikemea kwa jina la Yesu. Rapashaterebosata yenderebokori abasaka rapayanos. Pokea uponyaji na nguvu na neema ya Bwana kukufungua kutoka kwenye machozi na kilio. Kila kiungo kiwe sawa, moto na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa uponyaji ishuke ndani yako. Receive ripa shakata. Receive, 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 receive. Katika jina la Yesu, pokea uponyaji. Pokea kwa jina la Yesu. Enyi roho kamili, out in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kila roho za mateso ya aina zote, achie maisha yake, achie maisha yake. Mikosi, kila majaribu yanayofuatana na kujipanga kwa ratiba, out in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, uzima na uponyaji vikawe sehemu ya maisha yako. Furaha na matumaini katika Bwana yakaishi nawe katika jina la Yesu. Amen.